Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi maalum wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali hii ya Mbarali kwa kuangalia uhalisia wa gharama zilizotumika katika ujenzi huu, ubora wa kazi, muda uliotumika, viwango vya uwajibikaji wa watendaji katika halmashauri na mradi huu kwa ujumla. B. Mdhibiti mkaguzi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali awe huru kuhusiana na kipindi cha ukaguzi na mawanda ya ukaguzi wake katika mradi huu. C. Pindi taarifa ya ukaguzi maalum itakapotolewa, kamati itapenda kuona ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia katika kuhakikisha hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa kwa watendaji wote watakaobainika katika utekelezaji mbovu wa mradi huo. Hii ofisi ya Rais TAMISEMI ifuatilie kwa karibu sana suala la madawa yanayoharibika na kuteketezwa mara kwa mara katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeyapokea, lakini pia kwa kuanza tunaanza na watumishi wote ambao wamehusika, wote watarejeshwa ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuanze uchunguzi. Watakapokuwa wanaanza uchunguzi kule, ili wasiharibu uchunguzi. CAG atakapofika akute kwamba watumishi wale wameletwa kwanza huku kwetu, kwa sababu ukiwabakiza pale wataharibu ushahidi. Kwa sisi watumishi hawa, katibu tawala, wanajulikana, wataletwa ofisi ya mkuu wa mkoa, hawatafanya kazi yoyote, watakuwepo pale, na wasitumwe kazi yoyote, watakuwepo pale. Wakati huo tukisubiri CAG kuja kufanya special audit. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko mkurugenzi aliyekuwa pale anaitwa Kivuma Hamisi Msangi, yuko Serengeti, ambaye ndio alikuwa mkurugenzi mtendaji kwa kipindi hicho. Tungeomba ofisi yako, kwa sababu naibu katibu mkuu yuko hapa, arejeshwe mkoani Mbeya aje ajibu tuhuma zake kipindi ambacho special audit ikifanyika, kwa sababu na yeye ndiye alikuwa anasimamia halmashauri hiyo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sisi tunaomba sana Mheshimiwa naibu katibu mkuu kwa hapa, na imani kwamba na Mheshimiwa waziri naye atatusaidia mtumishi huyu arudi hapa, kwa sababu yaliyoko pale ni mengi, sio hayo tu ambayo yanatusumbua, hata ukusanyaji wa mapato pia kuna ripoti nayo tunayo ambayo nayo pia ni miongoni mwa matatizo ambayo yanamhusu.
Siku hizi ukaguzi tunaofanya hivi sasa ni ukaguzi shirikishi. Kwa hiyo tunawaomba hawa watu wa Mbarali watoe ushirikiano wa kutosha ofisi ya CAG wakati watakapokuwa wanafanya ukaguzi, ili wape nyaraka zote zinazohusika, ukaguzi uende vizuri na matokeo chanya.